Kwa vizuri sana.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda.
Mambo yako sawa sawa.
Mambo barabara. Yako sawa sawa.
Tunaona umependeza.
Ya, mambo ya kuskani haya.
Ah, kwani wengine hawana kuhusikana?
Kama kawaida. Watu wapi ndugu yangu? Kiskani anatokea mabonde mabonde. Vyura kibao.
Ah.
Huwezi kuskani jezi ambayo haieleweki. Lazima iwe na vitu kidogo. Kuskani lazima iwepo hii. Sijui unaelewa?
Ndio.
Sasa utaskani jezi, utaskani aina hii kimataifa utatoa wapi?
Kwa mambo ya Ulaya.
Mambo ya mbele ya Italy, sio Ulaya. Ulaya ziko nyingi. Ulaya mpaka Denmark, mpaka Australia huko. Mambo ya Italy. Useme mambo ya Ulaya, sema mambo ya Italy ndio unaeleweka.
Ndio.
Lakini ukisema Ulaya kuna Australia, kuna Denmark, kuna sijui Uswizi, sijui Italy, Italiano.
Alipotoka Papa.
Papa Francis, sio Papa. Papa samaki. Lete maneno.
Yes. Wakili Msomi, mnaelekea katika tamasha lenu la Simba Day, uzinduzi wa jezi. Maneno yamekuwa ni mengi sana mtaani, wengine wanakwambia mmepigwa
Tumepigwa kwenye jambo gani yani?
kwenye jezi, jezi hazina ubunifu, sio nzuri kiasi.
Unazungumzia tumepigwa kwenye jezi?
Hakuna jipya.
Kitu ambacho mimi nakiona kama wakili msomi, tumemdhulumu mtengenezaji wa jezi. Yaani jezi hii kwa shilingi 45,000 Jayrutty tumemdhulumu. Na inawezekana kwa mapenzi yake kutoka moyoni na Simba yake. Ndio maana ametengeneza jezi kama hii alafu ameamua kutuuzia 45,000. Hii jezi ya kuuzwa 150,000, 180,000. Sio 45,000. Yaani jezi hii inafanana na zile jezi za maua maua. Unaelewa? Haifanani hata kidogo. Kwa hiyo bei zinafanana, lakini quality ya hii jezi sio ya kuvaliwa Tanzania. Kama inavaliwa Tanzania na wale manguli. Yaani mimi ni shabiki wa Arsenal, nimezoea kuvaa ya material kwenye jezi yangu ya The Gunners. Sijui unanielewa? Sasa leo naivaa kwenye jezi ya Simba Sports. Wewe uone kama ufahari? Alafu niambie nimepigwa 45,000. Mwaka huu nanunua jezi 8. Eti 8, 9. Yani mimi nikiamka asubuhi ni jezi. Jezi 9 unajua? Siku 9. Nabadilisha. Moja inapunzisha yani baada ya siku 9 navaa nyingine. Kwa hiyo baada ya siku 9 inaanza moja. Baada ya siku 9 zitachakaa muda wote.
Kwa muda gani?
Mimi mfanya biashara. Sina ofisi ninaopangiwa mavazi. Kwa nini sivae jezi ya Simba muda wote? Jezi 9.
Jezi mtaani zimekuwa zinanunulika sana. Hii inachagizwa na nini? Kutokana na ile promotion ambayo imefanyika ndani ya mitandao ya kijamii ndani ya wiki kabla ya Simba kuzindua uzi wake.
Hapana. Hii ni kutokana na aina ya jezi walizotoa wenzetu na jezi tulizotoa sisi. Jezi yetu ubora wake ndio unaiuza. Na kingine kilichoongezeka kama hujui, wengine wananunua kwa sababu wahakikishe, je, kuskani ipo kweli? Akienda kugusa na tekno yake inampeleka Ulaya dia dola. Kwa hiyo si kwa bahati mbaya jezi inauzika kwa sababu ya ubora wake. Sio kwa sababu ya mitandao ya kijamii, sio kwa sababu ya promo. Jezi ya Simba inajiuza yenyewe. Jezi ya Simba hata mtu wa Yanga anavaa. Yule ambaye hana roho kutu. Maana kuna mtu wa Yanga ana roho kutu. Kwa hiyo ukiwa na roho kutu unaweza usivae jezi. Lakini jezi ya Simba mtu yeyote anayependa kuvaa jezi anavaa.
Umemwona Hans Rafael leo?
Nimemwona Hansi, nimemwona Chawa, Chawa kama machawa wengine. Unajua watu wanajua kwamba Chawa ni Mwijaku, Chawa ni Baba Levo, eh? Lakini hata Hansi pia ni Chawa. Nimemwona akavaa jezi na kapendeza. Si umeelewa? Je, alisubutu kuvaa jezi ya huo uchawa wake? Je, angetokaje? Ile ni jezi, ile ni balaa kubwa. Nilimsikia kuna mmoja naye akasema mimi jezi ile kama iliyovuja, jezi ya Simba ivuje. Nishasema mara kibao hakuna muhaya mzembe. Kwa ni jambo ambalo tumelitarajia kupata jezi bora, sio Hansi tu. Yoyote yule avae. Hata kama huyo Garibu akitaka kitu kilicho bora avae jezi, hata Garibu avae jezi tu. Garibu mwenyewe si mwanachama tu wa mnyama yule. Kwa sio mbaya akawa anaivaa jezi. Unaongeza pia umri wa kuishi. Kwa sababu inakuwa inakupumzisha. Umeona hii jezi ina material fulani hivi. Sio ile kwamba jua kama hili inakuchoma.
Na relax.
Haina. Jua hili mimi nipo kwenye jua lakini najionea kawaida tu.
Tarehe 16 mnaenda kukutana na Young Africans, namna ambavyo mnavyoviona kikosi chako, mnaenda kutoa ushindani.
Mimi sijasajili kikosi cha kukutana na Yanga. Yanga anacheza naye kwa sababu mchezo uko mbeleni mwetu. Ila kikosi changu mimi kinatarajia kufanya vizuri kimataifa, sio na Yanga. Mimi simwazi Yanga sasa hivi. Sina malengo ya kumwekea Yanga. Yanga ni mtoto mdogo. Yanga ni mtu ambaye mawazo yake ya kubaki tu Tanzania. Mimi hayo mawazo nishaondoka muda mwingi. Sina kabisa mawazo ya kubishana na Yanga. Kwa Yanga tunaenda kucheza kwa sababu ratiba inatulazimu tucheze na Yanga. Na Yanga anapata umaarufu kupitia kucheza na Simba. Lakini sisi ukituuliza kwamba tunahitaji kucheza na nani, tutakwambia tunahitaji kucheza na Mamelodi. Umeona eh? Tunahitaji kucheza na Zamalek. Hao yani Berkane, Piramidi, tunawauza wanatuuza. Lakini Yanga sisi tu ndo tunamuuza. Yanga mwisho Mbagala, Yanga mwisho Mbeya, ndio sehemu ambazo anajulikana. Lakini ukicheza ukidondoka pale labda Morocco, ukiulizia Simba unaipata. RS Berkane wanamjua Simba, RS Berkane hawamjui Yanga. Umenipata? Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili kidogo tofauti, ila kwa sababu ratiba imetukutanisha nao, sio upinzani tu, sisi tunaenda kumbomoa
Jeuri hiyo unaitolea wapi mtu ambaye amekushona mara 5?
Simba. Tunafungwa na Yanga tukiwa wenyewe hatueleweki eleweki, tuna mazonge mazonge. Ile Simba nguvu moja ikiwa haipo, yaani wewe mwana Simba unamsubiri mwana Simba mwenzio, kiongozi au sijui nani sijui nani afanye, ili wewe usubiri kulaumu. Wewe ujue sio mwana Simba na utaki Simba ipate mafanikio.
Tiketi zinapatikana kwenye gari letu la matangazo.
Mwana Simba ni yule ambaye yuko mstari wa mbele kuipambania Simba kwenda kupata matokeo, kuipambania Simba kwa jambo lolote ambalo linahusu Simba.
Tiketi zinapatikana kwenye gari letu la matangazo. Simba Day ni tarehe 10 mwezi wa 9.
Mbona kwa mfano leo hapa tuko hapa kutoa damu. Sawa, ili tukio linahusu Simba, linahusu tawi langu la Karume Unstoppable, lakini angalia wana Simba walivyojaa hapa kutoka engo mbalimbali.
Tiketi zinapatikana hapa kwenye gari letu la matangazo. Na vinywaji unapata hapa, no Bungo, no cola, no Wasafi, Chapman unapata hapa kwenye gari letu la mauzo.
Maana yake wakiniacha mimi kama wakili msomi hapa hapawezi kufana. Nguvu moja inatakiwa ionekane. Ndivyo hivyo hivyo kwenda kuiendea mechi ya Yanga. Usikae chumbani kwako ukasema oh, kiongozi sijui nani. Pambana, toka. Toka, pambania timu yako ipate matokeo. Sawa? Sio unakaa chumbani unasubiri kulaumu. Wewe sio mwana Simba wewe. Simba nguvu moja. Kwa hiyo kwa mechi ya tarehe 16 hakuna namna ambapo tutamwacha Yanga.
Tiketi za Simba Day zinapatikana kwenye gari letu la matangazo.
Kwanza mwaka huu Yanga nina mpango wa kumfunga mara tatu. Huu msimu na mpango
Namba
Za Simba Day zinapatikana kwenye gari letu la
mimi na mpango wa kumfunga Yanga mara tatu.
unamfungaje fungaje wakili msomi?
matangazo.
Ngao Jamii si ndio mechi ya kwanza kwenye ligi mara mbili.
Unapata mo cola, mo Bungo, mo Masasi, mo Extra,
Sijui huko kwenye FA Cup tutakutana huko kwenye CRDB. Lakini Ngao Jamii nambomoa kwenye ligi, nambomoa mara mbili zote.
kinywaji hicho.
Hana cha kuniambia.
Bungo ndo habari ya mjini.
Hana wachezaji wa kusema kwamba watampa matokeo.
Mo Bungo ndo habari ya mjini.
Sijui umenielewa?
Msajili lakini
Kamsajili nani?
Tiketi za kuelekea Simba Day, tamasha kubwa kabisa, zinapatikana hapa katika tawi kubwa, tawi la Karume Unstoppable, watoto wa mjini.
Katokea timu gani? Yaani tufanye tu kwamba mimi nimemsajili Neo Maema, katokea Mamelodi. Yanga amsajili nani? Anayefanana na Neo Maema.
hujaona ndani ya Yanga.
Nani? Nitajie wewe kama unamjua nani?
Zunguko shilingi 7,000 tu hela ya Kitanzania.
Amemsajili nani Yanga? Kuna mchezaji mwenye profile ya Neo Maema ndani ya Yanga? Nani? Unapozungumzia Mamelodi
Wanasema mdomo unawaponza na Simba.
unamponza nani?
Nyinyi mnaongea afu mwisho wa siku mnashonwa.
Tunaongea kwa sababu tunayo jeuri. Sijui unanielewa?
Wakili,
Msimu huo ufanani na misimu yote.
tarehe 16 sio mbali wakili.
Sio mbali kikweli. Kabla ya tarehe 16 karibuni Simba Day. Sio mabingwa wa kuiga waendelee kuiga. Na tutakachoenda kukifanya pale.
Na kesho nazindua hamasa Mbagala.
Umeona? Umeona sasa? Hawana lolote, hawana ubunifu, hawana, wanasubiri waone sisi tumefanya nini, tumezinduaje, na hao ndio hao sisi wa kuzindua Mbagala sijui wapi sijui nani, nani hao? So wamejifanya wameenda kuzindua Mbeya. Sasa wana uzinduzi mwingine. Si tumezindua zetu Iringa, tumemaliza. Saizi zinaendelea tu zile hamasa za kawaida. Uzinduzi umefanyika wapi? Sasa hao walionekana Mbeya, wamesema wamezindua Mbeya. Saizi kesho wanazindua Mbagala. Hatuelewe ni uzinduzi unafanyika mara ngapi hao Utopolo? Wanafanya mara ngapi hao uzinduzi? Wanafanya mara ngapi? Kwao ni watu ambao hawana mipango, hawajui kupangilia mambo, ni watu ambao wanapenda kuiga kila tukio.
Tiketi zinapatikana kwenye gari la matangazo. Tiketi za
Tuachane nao.
Shukrani sana wakili.
mzunguko shilingi elfu.
Asante sana.